Like this one and pretend to be a witch doctor. But that is somebody who just need to get money from the people. Yeah.
Does he know people who do this? Does he know any witch doctors who use albinos?
Unawajua labda baadhi ya waganga ambao wanatumia viungo vya albino?
Like, why do they say they use them?
Na kwa nini wanasema wanatumia viungo vya albino?
Ah, hakuna mganga ambaye ninayemfahamu anayetumia viungo vya albino zidi ya pungu. Mimi nasikia tu na kuona kwenye television, lakini sijawahi kumuona hivi live. Na kama ningelikuwa nimemuona kwa jinsi, kwa sababu wale wanatuharibia sisi shughuli zetu, tunashindwa kufanya vizuri, shughuli zetu sasa hivi zimekuwa hazina heshima. Kwa lazima ningekuwa nimemripoti polisi na wangeweza hata kuchukuliwa hatua za aina yoyote. Kwa kweli hao watu wanajificha, sijapata bahati.
Yeah. I've never seen any witch doctor who uses albino body parts to treat people. I only see it on the television, and I don't think it is proper to use albino body parts. And even if I see somebody like that, I will report to the police because it is against the law and no one is allowed to kill somebody else for his traditional rituals.
Got you. What does cat blood actually taste like? You know, I mean, for me, it's not a, like, I can't imagine drinking the blood of a cat. So what does it taste like?
Anauliza damu ya nyau ina ladha gani?
Damu ya nyau ladha yake ni ya uchungu, uchungu uchungu fulani hivi, lakini si kisana, lakini mimi nimeona yani kawaida yani kwa kifupi, kwa sababu sikuona, unajua yani ladha yake yani hata kwa sababu kitu hujakionja wewe, yani hata kuhadisia, unajua kitu yani kuhadisia kwake inakuwa ni tamu, lakini mimi naona ni ya kawaida.
Okay.
Yeah.
He says the cat blood is, it tastes bitter. It's bitter. But actually, he cannot really explain how it tastes to you unless you taste it yourself. Yeah, he cannot tell you exactly what it tastes.
But he doesn't mind tasting. I mean, it's okay for him. It doesn't disgust him or like it doesn't.
Kwamba anauliza haikuletei shida yoyote au mtu mwingine kila kitu ambacho
Or he gets used to it.
Yani
Mimi kwa kweli nikinywa ile damu hainiletei shida, sio damu, hata maini yale ya paka nikiala hainiletei shida, na kama angekuwa ameniletea shida mpaka saa hizi, sababu toka ni kuzaliwa kwangu naweza kusema kwamba siwezi kukufuru Mungu, sijawahi kupata matatizo au hata kwenda hospitali kuumwa. Ya, mpaka hivi hapa sasa hivi nimefikia. Ya, sijawahi kwenda hospitali, labda tu ni kuumwa kichwa tu kidogo tu nikameza panado, lakini ile kwenda hospitali kuongeza maji kufanya nini hospitali sifahamu.
Yeah, he says he thanks the Almighty God. The cat's blood is giving him protection. For instance, he is